Jawaza la kubata hadarahu fiha Ahmadu wa Muhammadi. Ila Maka, leo tunaenda Maka, twendeni tufike Maka. Na baada ya ghadhabi ya Nabii Ibrahim kakasirika, mzazi hataki kumwelewa. Niende wapi? Niende zangu Maka tu hapa. Waghadhiba qaumu Ibrahim, watu wake wa Nabii Ibrahim walipochukia. Waghadhiba almaliku, mfalme naye pia akachukia. Waghadhiba walidu Ibrahim, na mzazi wa Ibrahim naye kachukia, nikakunja ndinda. Warada Ibrahim an yusafira ila baladin akhar, Nabii Ibrahim akasema sasa niende tu sehemu nyingine. Wayabudu fihi Allah, nikifika hapo kazi ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wayad'u an-nasa ila Allah, ni waite watu waende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao Waislamu ndio maana yake. Wa kharaja Ibrahim min baldihi, min buldihi, sawa sawa, min buldihi, akatoka Nabii Ibrahim katika mji wake. Wawaddaa walida, wakamwaga mzazi. Wakasada Ibrahim Makka, akakusudia aende zake Maka. Wamahu zawjuhu Hajiru, akiwa na mkewe anaitwa Hajiru ama Hajar. Wakana Makka, maajabu ni kwamba mji wa Makka laisa fihi ushbun wala shajar, na nafikiri mpaka leo ni jangwa. Ndio maana pana adhabu, ukikata mti ni adimu unalipishwa ukienda Maka kule. Naona sasa wakati ule anasema laisa fiha ushbun wala shajarun, mji wa maajabu kwelikweli, ni majangwa majangwa tu, pamepauka pauka shekhe. Leo hii ndo pamejengwa na nini, lakini zamani palikuwa ni majangwa, hakuna miti. Anasema laisa fihi hushbun, hapakuwa na majani wala shajaru wala miti, yani majangwa majangwa. Kukitembea kwenye jangwa hakuna miti wala hakuna majani, kwa hiyo unapigwa na jua vibaya sana. Unaona? Wakanati makkatu laisa fiha birun, kipindi hicho kisima unakitolea wapi? Hakukuwa na kisima wala nahru, hata mto, si ni jangwa? Kisima kwenyewe kupatikana maji ni tabu kweli kweli. Wakanati makkatu laisa fiha hayanu, hapakuwa na wanyama. Kwani mnyama unafikiri mpaka aishi pahala si pawe pana chakula, pawe pana maji? Haya, hakuna maji, hakuna chakula, anaishi vipi? Zingatia. Wala basharun, hata wanadamu wanapenda sehemu penye maji, penye majani majani, miti, upepo na nini. Sehemu ya majangwa ndio hivyo mnalazimisha. Waswala Ibrahim ila Makka, akafika mji wa Makka, wanazala fiha, akaweka kambi hapo. Hiyo nazala kwa maana akaweka kambi hapo, kafika hapo. Wataraka Ibrahim zaujahu, akamwacha mkewe Hajara, wa waladahu Ismail, na mtoto wake Ismail. Walama arada Ibrahim, alipotoka Nabii Ibrahim ayadhhaba, kuondoka waache pale walipoweka kambi. Qalat zawjuhu, mkewe alimwambiaje Hajar, ila aina ya sayyid, mume wangu unakwenda wapi? Anamuita sayyid kwa maana ya bosi. Hawa ni Waarabu. Kwa hiyo neno sayyid ni bosi, yeye ni mtumwa yani. Yani mke almar'a li sayyidihi, sawa, anaitwa nani? Ni abdi, ni mtumwa. Inao kwetu ukimwambia wewe ni mtumwa wangu bwana, kwa maana hiyo kwamba bosi wake ni mumewe, hamuelewani. Wewe nani mtumwa? Oh, sayyid yangu, wewe sayyid yangu, wewe kiraka mmoja tu hapa kaka, tumesubasuba. Labda mwenye hela, ukiwa na hela ndio utapewa heshima zote. Naam, twende. Ila aina ya sayyid, unaenda wapi? Ataturukuni hauna, anamwambia sasa unatuachaje hapa? Ataturukuni walaisa huna maun wala ta'am, mzee unatuachaje, hatuna chakula wala maji. Wa hal amaraka Allahu bihadha, angalia anamuuliza, hiyo ni amri ya Allah utuache au umetaka mwenyewe tu? Qala Ibrahim naam, akasema ndiyo. Wacha Mungu hao, anajua kama ni Mungu hakuna shida. Wewe mkewe umwache sehemu, mwambie ngoja nikatafute riziki huko, nisubirieni hapa. Tunaondoka wote, hawakubali.
Qalat Hajar, Hajar akasema idhan la yudhiana, basi kama ni Mwenyezi Mungu, angalia imani ya hali ya juu sana. Hajar anamwambia basi Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha patupu tukapotea. Idhan la yudhiana, hatuwezi kupotea kwa sababu ya hilo kwamba tupotea hapa tusile tusinywe tufe na nini, hatuwezi potea. Ndio asili ya biru ya Zamzam, ndio asili ya hichi kisima, hakikuwepo kabisa, ambako baada ya kutokea hichi kisima hakujawahi katika maji yake mpaka leo. Na hichi kisima asili yake ni maji ya peponi, ndo alikwenda alitobokea pale. Yaani hiyo pepo Mungu ndo anayejua alikoificha. Mungu ni waajabu sana. Yaani kuna vitu vingine unastaajabisha kweli kweli. Eti katika Jannatul Ma'wa uko Sidratul Muntaha pana Jannatul Ma'wa iko peponi, kuna pepo huko. Sasa huko ni juu pepo yao kitu. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu kaificha hiyo pepo, kuna sehemu kaiweka ambako huwezi kuniambia ni duniani hapa. Ni sehemu nyingine kabisa. Ni sehemu nyingine ambako watu wakifaga wanaenda huko peponi. Haya, twende sasa, angalia mto mmoja katika mito ya peponi umetobokezea pale kwenye viwanja vile vya Maka. Huu pale mto wa peponi. Kwa hiyo kinywa yale maji, umekunywa maji ya peponi. Na ndio maana almau zamzam lima shuriba biha. Maji ya Zamzam bwana yanakukidhia haja yako kulingana na nia. Tukitaka hichi na hichi, ukanywa yale maji, una magonjwa ya tumbo, si sukari, madude gani, ma pressure, nenda piga maji ya Zamzam kwa nia. Lakini watu wengi hawajui kazi yake. Kwa hiyo shauri yako.